Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi Chokaa, na leo basi nimeweza kupatana na wana Wiper katika eneo hili katika bunge la mwananchi Chokaa. Kumbuka kwamba basi hapa bunge la mwananchi Chokaa tunakaribisha kila mtu yeyote mwenye ambaye awe ako katika chama kigani ama kabila gani, tunawakaribisha wote katika bunge hili. Ningependa ukajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii chance. Majina yangu yote naitwa James Kioko. Ningependa kushukuru wafuasi hao wa Wiper kwa sababu vile wote tunajua kiongozi wa Wiper His Excellency Kalonzo Musyoka ni mtu ako na ile utulivu, ni mtu hajawahi patikana na kesi yoyote, ni mtu yani kwa uongozi ni mtu ako na experience. Ndo maana nasema Kalonzo 2027 tunaenda kumchagua, ama ni aje?
Tunaenda kuchagua kama kiongozi.
Tuko hapo. Tuko hapo.
Sasa ile maneno iko hapa, ningependa kuhimiza wananchi wote wa Wiper na wa ODM juu mnajua Kalonzo amekuwa akitembea pamoja sana na Raila.
Tukuje pamoja.
Sasa ningependa kusema watu wa ODM pia tunaweza tembea na wao pamoja 2027.
Kama venye tulivyoshika baba nini mkono ashike kiongozi na akakuja ikafail.
Kasongo nyumbani.
Sasa nataka watu wa ODM wote wakuje washike Kalonzo Musyoka akae kwa hii kiti 2027.
Sisi wana Wiper ni one term.
Iko hivyo.
Hakuna mambo ya two term.
One term, one term.
One term.
Alafu tena ukiangalia Mheshimiwa Kalonzo ni mtu ako na ile uwezo wa kuendesha taifa bila shida yoyote, kama hiyo shida tumekuwa nayo. Si hata nyinyi mnajua shida tumekuwa nayo, nyinyi kama vijana.
Vijana hawana ajira. Vijana hawana ajira.
Ni hivyo tu, hatuna mengi.
Na je, katika chama hichi chenyu cha Wiper na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ni manifesto gani yenye ambayo mnaweza ambia watazamaji pale ili wakaweze kuona huenda basi kama wataingia katika chama hichi chenyu ama waendelee kukaa pale pale?
Tuna ajira.
Manifesto yenye iko, mnaona hii mambo ya SHA vile iko na shida, hii mambo ya education mnaona hiyo education kiasi iko na shida, SHA iko na shida. Hiyo mambo yote ni mambo yenye Kalonzo ni mtu amepitia mashida mingi, ni mtu mwenye anaweza balance hii mambo ya madawa hizo zote na education, yaani kila mtu tu akuwe free kimaisha, alafu vijana watu wakuwa tu sawa, hakutakuwa na maandamano.
Zote. Watakuwa wana
Nyi wote mnajua Kalonzo ni mtu mtulivu. Iko hivyo.
Kwa hivyo nyinyi hakuna njia yoyote ile mnaweza enda maandamano in case of anything?
Njia yote ikiwa Mheshimiwa Ruto atashinda uongozi wa 2027 na IEBC ikuwa imefanya kazi yao kwa haki na
Sawa.
usawa, bado hatuwezi mpinga juu ni wananchi wamemchagua, lakini nyinyi wote mnajua kila mtu anasema tu one term.
one term.
Ama ni aje?
Iko
Iko hivyo.
One term.
Ruto akimbia Kalonzo wetu, sisi tuko kwa uwanja
Asubuhi na mapema.
mchana na
asubuhi na mapema tutaandamana.
lakini uongozi ikichaguliwa vizuri hatuna shida.
Hatuna shida na wao
Sisi tuko kwa uwanja tuandamane
mpaka mambo ikuwe sawa.
mpaka tupewe haki yetu.
Aya, bila shaka basi hao ni wana Wiper kutoka hapa bunge la mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.